Kwenye hotuba fupi ya rais wa nchi ya Burkina Faso Ibrahim Traore, sema kuna watu walivyotafsiri tofauti, ila kwa wale waliopata nafasi ya kusikiliza mwanzo mpaka mwisho kwenye channel ya BTV Burkina Faso TV, moja kati ya television ambayo pia ilikuwa inarusha matangazo kuweza kutoa hotuba ambayo aliweza kuitoa Rais Ibrahim Traore, na ulikuwa ni ujumbe pia kwa nchi za Kiafrika. Moja kati ya vitu ambavyo yeye ameweza kuvifanikisha mpaka hivi sasa ni kuweza kuondoa kwanza lugha ya Kifaransa kwenye nchi ya Burkina Faso, huku akitaka lugha ambayo ilikuwa inatumiwa kama sehemu ya utamaduni ambao anaamini kwamba nchi ya Burkina Faso lugha yake kwa asili ya nchi ya Burkina Faso inabidi itumie lugha ambayo itakuwa ipo kwenye nature ya nchi hiyo na si vingine. Hivyo aliendelea kuwatolea baadhi pia mifano na huku akiendelea pia kuwaomba viongozi mbalimbali wa nchi za Kiafrika kuhakikisha kwamba wanaendeleza tamaduni za Kiafrika. Kwa hiyo kwa maana hiyo kwamba hata nchi yetu ya Tanzania, labda mfano kungekuwa na nchi ambayo inatumika kama minor ama major language, mfano kama ingekuwa ni Kiingereza, yani tukizungumzia labda nchi ya 254 Kenya, ambapo kumekuwa na lugha ya Kiingereza kama moja kati ya major language kwenye nchi hiyo. Sasa kwa Ibrahim Traore anachokisi na ujumbe ambao amekuwa akiwaomba pia marais mbalimbali kutokea katika nchi za Kiafrika, na hata haswa watu waliendelea zaidi na kwenda mbali kwa nchi zetu za East Africa, kwa Tanzania, Kenya na Uganda. Kwa hiyo hapo tunaweza tukasema kwamba nchi ya Uganda pamoja na Kenya ujumbe huu unaweza ukawahusu, kwa sababu lengo ni kwamba nchi hizi za Kiafrika zina asili ya lugha ambazo zilikuwa zinatumika miaka na miaka, yani kila nchi ina asili ya lugha yake. Kwa hiyo hizi nchi za ambazo zimekuwa katika utawala na lugha zao kama lugha za Kifaransa, Kiingereza, lugha mbalimbali ambazo zimekuwa zikijaribu kuvunja utamaduni na kuingilia pia mikakati na asili ya nchi husika, ni jambo ambalo Ibrahim Traore kwa hivi sasa amekuwa akilikataa na yeye kwenye nchi yake ameshalithibitisha. Hivyo ni ujumbe ambao unaendelea kuishi kwenye nchi mbalimbali za magharibi, mashariki, lakini pia na kaskazini mwa bara la Afrika, huku wakiweza kuiga mfano na kuamini kwamba pia katika nchi zao wana haki ya kudumisha asili ya lugha ambayo ilikuwa inatumiwa kwa miaka ya nyuma, yani enzi za mababu. Sasa kwa ewe msikilizaji na mdau, unahisi kwa hili jambo ambalo Ibrahim Traore analisisitiza na kulitolea ufafanuzi ni sawa ama haliko sawa?